Huyo unayempenda leo, kabla hujampeleka kwenu au kumtambulisha kwa watu unaowaheshimu sana, tafadhali zingatia haya mambo 15 kabla hujampeleka kwenu, usije ukapata majuto na maumivu ya moyo. La kwanza kabisa, tambua uhusiano wenu upo kwenye hatua gani. Usikimbilie kumtambulisha mtu ambaye bado hamjajuana na mnaelekea wapi. Wengine wanakuwa bado kwenye hatua ya majaribio, lakini unampeleka nyumbani kama mchumba rasmi, utaaibika sana. Namba 2, angalia kama anakuheshimu hata mkiwa peke yenu. Kama anakudharau au anakunyanyasa mkiwa wawili tu, akikutana na ndugu zako ataonyesha sura ya bandia. Heshima ya ndani hujulikana kabla ya watu kuwakutanisha. Namba 3, jua tabia yake halisi. Usihukumu mtu kwa miezi michache ya mwanzo. Watu wengi hujificha tabia. Mpe muda, muone akiwa na hasira, akiwa na pesa, akiwa hana. Hapo ndipo utamjua kweli na ndipo utakapoamua nimpeleke kumtambulisha. Kabla ya kuendelea, kwanza naomba unifollow mimi hapa Bully Chandi Ruud van Nistelrooy. Namba 4, uwe na uhakika wa mapenzi yenu. Usitambulishe mtu ambaye huna uhakika naye. Angalia vitendo vyake, maneno yanaweza kukudanganya, lakini vitendo havidanganyi. Namba 5, jua historia yake kabla hujampeleka kwenu. Kabla ya kumtambulisha, jua anapotoka, maisha yake ya nyuma, kazi au elimu yake na marafiki wake wa karibu. Usije ukaona mambo mapya unayoshindwa kuelezea mbele ya familia. Wengine ni wachai bwana. Namba 6, tambua maadili yake. Familia nyingi zinathamini maadili. Kama mpenzi wako ni mtu wa mavazi ya kuchokoza au maneno ya kebehi, huenda akasababisha mtazamo mbaya mbele ya wazazi wako. Hebu tambua maadili ya mwenza wako. Namba 7, fahamu kama ana nia ya kudumu na wewe. Usitambulishe mtu ambaye anakutumia kwa muda tu. Wengine wanakuja kwa tamaa au upweke, sio kwa mapenzi ya kweli. Wanakuja kwa kupita tu. Hivyo amekuja kuponea kwako. Tambua sana hili. Namba 8, pima kama wazazi au ndugu wako wako tayari kumkubali. Kuna familia zenye mitazamo mikali kuhusu dini, kabila au taaluma. Fanya mazungumzo ya awali na kuelewa mtazamo wao wa familia yako kabla ya kumpeleka mhusika. Huenda wao wakawa na vigezo vyao na wewe ukienda ni taharuki tu itazuka. Namba 9, uangalie kama ana mawasiliano mazuri na watu. Mpenzi mwenye uelewa na mawasiliano ataweza kuzungumza kwa heshima hata kama anakutana na watu wapya. Kukaa kimya au kujibu vibaya kunaweza kutengeneza picha mbaya. Hebu mtazame kama ana mawasiliano mazuri. Waingereza wanasema communication skills. Namba 10, jua mipaka ya heshima na mavazi. Wakati wa kwenda kwa wazazi, mavazi na maneno ni muhimu. Hakuna haja ya fashion ya kupitiliza. Heshima ni kitu cha muda tu. Namba 11, usimlete ili kujionyesha mtandaoni. Wengi wanatambulishwa mapema ili waonekane wako na serious relationship, lakini baadaye mambo yakiharibika wanafuta posti zote kwa maumivu. Tofautisha mpenzi wa ndoa na mpenzi wa show off. Usipeleke nyumbani kama mtu ni wa show off. Namba 12, tambua tabia yake pale anapokasirika. Kama ni mtu wa kufoka, kupiga au kutukana, huyu hana heshima. Ukiona tabia kama hizo, huna haja ya kumpeleka kwa wazazi. Namba 13, angalia kama anajua kujiheshimu mbele za watu wazima. Hata uwe unatokea familia ya aina gani kibongobongo, wazazi wa ndugu zako wanathamini nidhamu. Mtu mwenye busara anajua wakati wa kuongea na wakati wa kukaa kimya na jinsi ya kutabasamu kwa staha, sio kucheka kama mimi hapa. Namba 14, jua kama anakuheshimu hata wakati wa migogoro. Mpenzi wa kweli hatazua fujo wala kukuumbua mnapokuwa na tofauti. Anaweka heshima mbele kabla ya maumivu. Baadaye mtakaa mtayajenga vizuri kabisa. Ya mwisho kabisa, namba 15, subiri wakati sahihi, usiweke pressure. Uhusiano ukiwa imara na unaeleweka ndipo utambulishe. Wakati sahihi hufika kwa utulivu na sio kwa haraka. Usipaparike kwenda Kutambulisha mwenza wako kisa tu unahisi muda umefika, ila upe muda, time will tell, wazungu wanasema. Hitimisho, kutambulisha mpenzi wako si fashion, ni heshima, ni hatua ya kiutu na kiroho. Kumbuka, sio kila anayekupenda anastahili kujulikana kwa familia. Wengine huja kwa kupita tu, wachache kama mimi ndiyo tutabaki hapa hapa.